لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala saada wala falah illa bitaqwa Allah, kwani hapana furaha wala hapana kufaulu isipokuwa kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaweza kutekeleza maamrisho Mwenyezi Mungu na ukaweza kukatazika yale mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Rawa al-Hakim fi al-Mustadrak min hadithi Sahl bin Sa'd radiyallahu anhu qala jaa Jibril alayhi salatu wassalam ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqala ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi wa'lam anna sharaful mu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Amepokea Hakim katika kitabu chake cha Al-Mustadrak kutokamana na hadithi ya Sahal bin Sa'd radhiallahu anhu, amesema wakati mmoja Jibril alayhi salatu wassalam alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muhammad, e Muhammad, ish ma shi'ta, ishi namna utakavyoishi, fa innaka mayitun, lakini jua kuna siku ambayo kwamba utakufa. Ndugu Muislamu, hadithi kama hii Jibril alayhi salatu wassalam anamuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno machache, lakini ndani yake yamebeba maana nyingi.
yamebeba mafunzo makubwa ndani yake. Kwa hiyo Jibril alayhi salatu wassalam anamuhusia jambo la kwanza Mtume, ishi ma shi'ta, ishi namna utakavyoishi, fa innaka mayitun, basi jua kuna siku lazima utaondoka, utakufa. Kwa hiyo Jibril anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna utakavyokuwa umri wako mrefu, lakini jua kuna siku utakuja kuwa maiti. Na wasia kama hunu ni wasia wetu sote, tusione kuwa tutaishi milele katika huu mgongo wa ardhi. Lazima kuna siku tutaondoka. Leo hii tuko hapa, kesho tutakuwa tumeondoka, tuko ndani ya makaburi zetu. Kwa hivyo wasia kama hunu afaa ajue kila ambaye kwamba aliye hai ya kwamba mwishowe lazima atakufa, ataondoka katika huu mgongo wa ardhi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na bila shaka kila mja atakwenda kulipwa malipo yake siku ya Kiyama. Hakuna mtu ambaye kwamba atapunguziwa yale mema ambayo kwamba uliyatenda. Hakuna jema lako lolote ambayo kwamba utapunguziwa, utapatwa vile vile. Na yale maovu ambayo kwamba ulikuwa ukiyatenda, hakuna ovu lolote ambalo kwamba utakwenda kuondolewa, utakwenda kulipwa vile vile. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala endelea kusema, faman zuhziha 'anil nar, ama yule ambaye kwamba ataokolewa kutokana na moto, wa udkhila aljannata, kisha akaingizwa katika pepo, faqad faz, basi mja kama huyo atakuwa amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, wala hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za udanganyifu. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala hata katika aya nyingine anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni kiumbe bora, lakini vile vile yeye pia alipitia njia hii ni hii ambapo kwamba alipitia watu kabla yake, kifo. Na hata sisi pia vile vile tutapitia njia hiyo hiyo. Allah anamwambia innaka mayitun, hakika wewe utakufa ya Muhammad, wa innahum mayitun, na wao pia watakufa. Thumma innakum yawmal qiyamati, kisha nyinyi siku ya kiyama, inda rabbikum takhtasimun, ikiwa kuna watu watakuwa wanagombana kulingana na zile amali, kila mtu atakwenda kulipwa malipo yake. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tunapata faida katika maneno kama haya, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ni kwamba mu'min afahamu ya kwamba maut yatakuwa ni yenye kumjia wakati wote bila yeye kutarajia. Mauti yanakuja kwa ghafla. Ndio mauti atakapokuja hakuna hata sekunde moja itaongezeka wala sekunde moja ya kurudi nyuma itapunguzika. La, ikiwa ule wakati ambao kwamba umewekewa ndani huo, lazima mauti atakuchukua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan yuakhkhira Allahu nafsan, wala Allah subhanahu wa ta'ala hataichelewesha nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, pindi ikiwa ajali imemfikia, pindi ikiwa mauti amemfikia mja kama huyo. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa yale ambayo kwamba mnayatenda. Kwa hivyo anatekana mu'min kila wakati, namna utakavyoishi, yatakana uwe mwenye kujitayarisha, uwe uko tayari mauti atakapokuchukua, yani uwe wewe mwenyewe utakuwa unaridhika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema man kana yarju liqaa Allah, Yeyote yule ambaye kwamba anapenda kukutana na Mola wake, fa inna ajala Allahi laat, basi ajue mauti yatamfikia, yako karibu. Wa huwa as-sami'ul alim, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni msikiza na mjuzi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anatueleza kwamba fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasiwadanganye maisha ya dunia, uhai wa dunia usikudanganye ukaona kwa utaishi milele. La, kila mtu ataondoka katika mgongo. Wasia pili, Jibril alayhi salatu wasalam anamuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende yule ambaye kwamba atakayempenda, lakini kuna siku utakuja kuwa mbali na yeye. Mpende utakayempenda, mke wako, watoto wako, ndugu zako, rafiki zako, lakini lazima kuna siku utakuja kuachana naye. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala, Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, yatba'u al-mayyit thalathatun, vitu vitatu vinamfuata maiti wakati yeye kabla hajaingizwa ndani ya kabri, huwa kuna vitu vitatu bado yuko navyo. Viwili wakati atakapoingia ndani ya kabri, viwili vitabakia katika mgongo wa ardhi na kimoja atakuwa ni mwenye kwenda nacho ndani ya kabri, ambavyo kwamba vitakuwa ni vyenye kubaki katika mgongo wa ardhi. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anasema, yabqa ahluhu wa maluhu, watu wake, jamaa zake, ikiwa ni mke wako, watoto wako, ndugu zako wa kiume na wa kike, maame zako, yani watu wote, marafiki zako wote utawaacha katika mgongo wa ardhi. Na ikiwa wewe ulikuwa kuna mali, hata nguo yako ambayo kwamba sasa umeivaa ni mali yako, pia utaiacha. Wa yabqa ma'ahu wahid, huyu mwanadamu atabakia nacho yeye kitu kimoja peke yake. Nani gani? Amali, matendo yake. Kwa hivyo matendo yako ndio utakuwa ni mwenye kubakia nayo pale ndani ya kabri. Kwa hivyo ndio Jibril alayhi salatu wasalam anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ish ma shi'ta wa ahbib man shi'ta, na mpende yule ambaye kwamba atakayempenda, fa innaka mufariqu, lakini jua kuna siku utakuja kuachana na yeye, utaepukana na yeye. Faida ambayo kwamba tunapata katika sentensi kama hii, yatekana tuwe wenye kujitayarisha kuachana na wale vipenzi vyetu. Vipi? Kujitayarisha namna gani? Huo utakuwa ni mwenye kukaa nao kwa uzuri, uwe ni mwenye kukaa nao kwa wema, ndipo hata utakapoondoka katika mgongo wa ardhi utaondoka na wewe uko radhi, umeridhika, na hata na wao pia watakuwa wameridhia. Na vile vile hata sahihi, madamu uko katika mgongo wa ardhi, madamu uko na rafiki, jua hata yule rafiki ambaye kwamba unaifuatana naye ni nani. Wakati pale unaondoka katika hii ardhi unaachana na yeye, lakini wajua umemwacha rafiki ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kukuombea dua, ambaye kwamba atakuwa yuko katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe utakuwa ni ndio kiongozi chema kwake yeye. Wasia mwingine Jibril alayhi salatu wassalam anamuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, Tenda namna utakavyotenda, lakini jua yale matendo yako utakwenda kulipwa nayo, ikiwa jema, ikiwa ovu, yote utakwenda kulipwa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yeyote yule ambaye kwamba atatenda amali njema mfano wa tembe ndogo ya dharra, tembe ndogo, basi atakwenda kuiona siku ya Kiyama. Na yeyote yule ambaye kwamba atatenda amali mbovu mfano wa tembe ndogo, basi vile vile siku ya Kiyama atakwenda kuiona. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote yule ambaye kwamba atatenda amali njema akiwa ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, na yeye akiwa yuko na imani, basi Mwenyezi Mungu asema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, basi tutampatia hayatan tayyiba, maisha mazuri ya wapi? Ya hapa duniani. Kisha kesho akhira, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, na kesho akhira tutakwenda kumlipa malipo mazuri kwa yale ambayo kwamba waliokuwa wakiyatenda. Kwa hivyo utakapotenda matendo mazuri utapata bonus mbili. Hapa hapa duniani utapata maisha mazuri, na hata vile vile kesho akhira utakwenda kupata maisha mazuri. Na ndio yatekana Muislamu namna utakavyoishi katika mgongo wa ardhi, yatekana tukumbuke aya kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni ile siku ambayo kwamba mtakayorudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi itakwenda kulipwa namna vile ambavyo kwamba ilivyokwenda kuchuma katika mgongo wa ardhi. Tuwaffa ni mtu atalipwa matendo yake, ikiwa ni mema atalipwa bila kupunguziwa kamili, na ikiwa ni maovu atakwenda kulipwa vile vile maovu bila kupunguziwa kamili. Wa hum la yudhlamun, na wao hawakuwa wenye kudhulumu nafsi zao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Muislamu, katika hadithi ambayo kwamba tuliosoma, ambayo ndio ni khutba yetu ya leo, Jibril alayhi salatu wasalam anamuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza amemuhusia ishi namna utakavyoishi, lakini jua kuna siku utakufa. Vile vile akamuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpende namna vile yule mtu utampenda, lakini kuna siku utaachana na yeye. Na akamuhusia jambo la tatu, tenda namna utakavyotenda, lakini jua kuna siku utakwenda kulipwa. Sasa kuna natija ambayo kwamba Jibril alayhi salatu wasalam anampatia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ili aweze kutekeleza. Atakapotekeleza hizi itakuwa ndio ni nafuu ya hizi tatu mwanzo kuzitekeleza. Jibril alayhi salatu wasalam amuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wa'lam, jua, Anna sharafu lmumin qiyamul layl, utukufu na cheo cha mumin ni kuswali swala ya usiku. Jibril alayhi salatu wasalam anamwashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kushikamana na swala ya usiku. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala utakuta katika aya nyingi anawasifu wale waja ambao kwamba wanainuka usiku swali swala qiyamul layl. Katika suratu Sajda Allah anawasifu waumini anasema, tatajafa junubuhum anil madaja, mbavu zao zinanyanyuka zinainuka kutoka katika malazi yao. Kwa sababu gani? Yad'una rabbahum, wakimuomba Mola wao, tena khaufan, wakiwa na khaufu, wanaogopa adhabu ya Allah, tena watamaan, wakiwa wanatarajia waingizwe katika pepo, katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile vile tunaruzuku katika vile ambavyo kwamba wanavyovitoa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, swala ya qiyamul layl, utakaposhikamana na swala ya qiyamul layl, basi utakuwa ni mwenye kuishi katika huu mgongo wa ardhi ukiwa wewe uko na amani, na hizi zote tatu ambazo kwamba zilizotangulia zitakuja zenyewe katika maisha yako. Vile vile Allah anawasifu watu wema, asema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa usiku wakilala kidogo, wa bil ashari hum yastaghfirun, na inapofika mwisho wa usiku wanakuwa ni wenye kuleta istighfar. Rawa Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anatuhusia, anasema alaikum biqiyamil layl, shikamaneni na swala ya usiku. Kwa sababu gani? Sikiza faida Mtume anatutajia, fa innahu da'ba salihina qablakum, kwani ilikuwa ni tabia ya watu wema ambao kwamba waliotangulia. Watu wema waliotangulia kwa ndio tabia yao kuinuka usiku kuswali swala qiyamul layl. Pili, wa qurbatun ila rabbikum, inamkurubisha mja kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, wa maghfaratun lisayiat, inamfanya mja anafutiwa dhambi zake. Nne, wa munhatun anil ithm, inamfanya mja anakuwa ni mwenye kukatazika kwenda kutenda yale madhambi. Ndio Hasan al-Basri rahimahullah aeleza asema, yule ambaye kwamba hakuafikiwa wakati wa usiku kutenda jambo jema, basi afikirie wakati wa mchana ametenda dhambi gani. Na yule ambaye kwamba ilikuwa ataka atende jema wakati wa mchana, basi afaa afikirie wakati wa usiku ye ametenda dhambi gani. Hiki ni kipimo ambacho kwamba alichokiweka. Ndio utakuta wale watu ambao kwamba waliozoea kuswali swala za usiku wanakuwa na hofu, hata dhambi dogo analiogopa. Ndio Al-Fadhl bin Iyad rahimahullah asema, kullama saghura dhambi indak takun ba'id min Allah, kila unapoona kwamba dhambi kubwa lakini umeliona lilikuwa dogo kwako wewe, basi ndio namna unakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama kabura dhambi indak takunu qarib min Allah, na kila unapoona dhambi dogo lakini ukaliona kubwa, basi unakuwa uko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi vipimo ambavyo kwamba ulama wametuwekea. Kwa hivyo ndugu Muislamu, Jibril alayhi salatu wasalam amuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam kushikamana na hii swala ya usiku, na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile ametuhusia tushikamane na swala ya usiku, kwani utapata faida nne.
Faida ya kwanza, ukiwa hivyo unakuwa katika ile grupu ya watu wema. Faida ya pili, unakuwa ni mwenye kukatazika kufanya madhambi. Faida ya tatu, unakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako, na faida ya nne, unakuwa uko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia mwingine ambao kwamba Jibril alayhi salatu wasalam anamuongoza Mtume kushikamana nayo baada ya qiyamul layl, anamwambia wa'izzuhu istighnauhu 'anil nas, na sharaf, utukufu ni mtu kutosheka na vile ambavyo kwamba walivyo navyo watu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, man kana yuridu al-izzata, yeyote yule ambaye kwamba anayetaka cheo, anayetaka utukufu, falillahi al-izzatu jamia, basi utukufu wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu amesema, inna at-tam'a faqr wa inna al-ya's ghina, tamaa inaleta umaskini na vile vile kukata tamaa inaleta utajiri. Tunafahamu siku zote kukata tamaa ni jambo ambalo kwamba Muislamu hataki kukata tamaa, sio? Lakini Umar bin Khattab radhiallahu anhu asema kukata tamaa mara nyingine inakuwa ni faida, inaleta utajiri. Vipi? Akasema innahu man yai'as amma fi aidi nnasi istaghna anhum, yule mtu ambaye kwamba yeye atakuwa anakata tamaa na vile vitu ambavyo kwamba alivyo navyo watu, akawa ni mwenye kutosheka, basi mtu kama huo anakuwa ni tajiri, anakuwa ni mwenye kuwa na qanaa ndani ya nafsi yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da' ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.